Nilijaribu kukataa, lakini ndo inabidi nifanye hivyo kwa sababu nimeshaingia na nimeshawaona watu. Kwa hiyo siwezi kutoka kirahisi. Kwa hiyo ili niwe salama inabidi ninywe hiyo damu. Kwa hiyo mimi nikanywa, hata sikuelewa damu ni ya nani au ni ya mnyama gani au ni ya mtu, sikuelewa. Kwa hiyo nikanywa tu. Cha kwanza nilichoambiwa, hii pete natakiwa nivae kidole cha mwisho. Na hii pete inataka damu.
E bwana, mambo vipi mpenzi unayefuatilia matukio na mikasa mbalimbali yanayotende kwenye mitandao ya kijamii? Mbele yako unayemuona huyo dada ambaye ameshika kofia, ana kisa na mkasa mzito ambao unamsibu. Yamkini huenda hata wewe umepitia matukio ambayo huyu dada amepitia au huyu dada ameweza kuyafikia mpaka sasa hivi. Kitu gani anahitaji mbele yako? Utakwenda kumsikiliza sehemu ya maisha ambayo amepitia mpaka sasa hivi katika utafutaji, lakini changamoto kubwa alionayo na kwa nini aliweza kushawishika mpaka sasa hivi anamsibu mambo mazito katika dunia hii. E bwana, kikubwa ambacho anahitaji kutoka kwako ni ushauri juu ya mambo ambayo mpaka sasa hivi yanamfika lakini yanamsumbua kindakindaki. Usione ameshika kofia hiyo, ina maana makubwa na ina jambo zito ambalo mpaka sasa hivi yeye anasikitika. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumsikiliza, lakini vile vile chini ya section comment tunaomba uweze kumshauri. E bwana, dada, habari yako?
Nzuri.
Kwa mtazamaji ambaye anakutazama, tungependa ujitambulishe mwenyewe, majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Mwanahamisi Idi. Jambo lilonisukuma mpaka kuongea na wewe mwandishi wa habari ni jambo kuhusiana na mimi, maisha yangu halisi ninayoishi mpaka sasa. Yananiumiza, ndo maana nimeamua nikutafute. Hapo kabla nilikuwa na maisha ya kawaida sana. Maisha ya kawaida, lakini unajua si binadamu tuna tamaa. Ukimwona mwenzio ana hiki kizuri kukuzidi wewe, unaanza kujiuliza kakipataje, anafanya nini mpaka yeye anakipata mimi nishindwe. Kwa mimi ndo ikanipelekea hivyo, nikawa nimekaa maisha, nimeishi, nimeishi, nimechoka. Nikaamua kufuatilia sasa. Wenzangu wanafanyaje? Nikajaribu biashara nikashindwa. Kumbe kuna vitu wengine wanafanya vinakuwa ni plan B, hizi biashara zinakuwa ni kuzuga tu. Kutuzuga sisi wengine kama tuonekane wanafanya biashara za kawaida ndo wanafanikiwa. Lakini kiuhalisia watu wana mipango yao nyeti ambao hawataki watu waijue, ndo ambao inawapa hela na wanakuwa matajiri. Kwa mimi ikabidi nifuatilie kwa umakini mpaka nikajua. Na kujua kwangu ikanigharimu, kwa sababu huwezi ukakijua hicho kitu ukawa nacho kama siri, inabidi ujiunge na wewe kwenye hiyo issue. Kwa mimi nikaomba kujua kwanza. Kwa nilivyojua nikaambiwa kwamba ukishajua inatakiwa uwe members.
Hebu kwanza nikuulize hapo kabla hujaendelea. Ina maana wewe ulikuwa kabla ulikuwa unafanya biashara, si ndio?
Ndio nilikuwa nafanya biashara.
Kwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nauza matunda, yani biashara ya kawaida sana. Japo kwa inanipa 200 300, lakini nikaa siriziki. Biashara ilikuwa ya kawaida tu. Kwa nikawa nimeachoka hayo maisha. Kwa ndo hivyo unakuta mnafanya biashara sawa, lakini wenzio wana kipato tofauti na wewe. Kwa hiyo inabidi ujiongeze, kwa nini wenzangu wanafanikiwa hivi? Kwa mimi ikabidi nifuatilie kwa umakini, nikapeleleza, japokuwa ilichukua muda sana mpaka kujua. Ndo nikaeleweshwa kwamba iko hivi na hivi na hivi na lazima uingie.
Kwa ina maana ukakutana na ni kikundi kilikuwa mchanganyiko au ni sehemu ambayo kama wamama mnakuwa na vikundi vyenu?
Kikundi hicho ni cha watu wazito na wanatisha, na watu ni watu wazima.
Wafanyabiashara ambao sasa
Wafanyabiashara wakubwa, watu wazima hadi kwangu, yani niseme kama ni wazee, yani ni watu wazito, yani kifupi ni watu wazito.
Ehe, sasa ilikuwaje mpaka unapelekwa na ulifikafikaje? Ulipewa vitu gani? Ndio vitu ambavyo mtazamaji anataka kuvisikiliza.
Nilipopelelezwa nikapelekwa, lakini nilipopelekwa cha kwanza nikafungwa macho na kitambaa cheusi ili nisijue ninapoenda. Kufika pale ndo nikafunguliwa macho, ndo kuona hao watu. Wakanikaribisha kwa ishara zao ambazo mimi nilikuwa sizijui kwa mara ya kwanza. Wakaongea na mkuu wao kwamba mimi nimeletwa pale ili nijiunge niwe mwanakikundi. Kwa nikaanza kutambikwa pale na kupewa masharti
Yaani kwanza aliyekuleta ni rafiki yako ambaye alikuwa umemwona na mafanikio.
Ndiyo mfanya biashara mwenzangu ndo aliyenipeleka. Kwa ndo nikapelekwa pale na mwenzangu akanielekeza kwa ufupi, vingine akaniambia nitaambiwa kule kule. Kwa nikapelekwa pale nikaambiwa masharti pale, nikatambikwa, nikanyweshwa hadi damu. Kunywa damu kwanza ya pale. Hapo ndo nakuwa mwanakikundi. Nilijaribu kukataa lakini ndo inabidi nifanye hivyo kwa sababu nimeshaingia na nimeshawaona watu. Kwa hiyo siwezi kutoka kirahisi. Kwa hiyo ili niwe salama inabidi ninywe hiyo damu. Kwa mimi nikanywa, hata sikuelewa damu ni ya nani au ni ya mnyama gani au ni ya mtu, sikuelewa. Kwa hiyo nikanywa tu.
Ukanywa. Yote hayo kwa sababu ya utajiri, fedha, au unataka biashara inawiri.
Sasa mimi matumaini yangu yalikuwa tofauti. Mimi nikawa nataka biashara yangu ikue. Yaani kifupi niwe kama wenzangu, niwe na magari. Kumbe pale nimeenda watu wana dhamira tofauti. Ukienda pale unafuata masharti, na masharti yenyewe sio kwamba utaleta sijui mnyama, utaleta nini. Pale damu ya mtu ndo inahusika. Ndo unafanikiwa.
Kwa hiyo ulikabidhiwa vitu gani zaidi ya baada ya kunywesha damu ilikuwaje?
Nikanyweshwa damu, nikapewa nguo ambazo zinatumika kuvaa usiku sasa, maana kikao chetu ni usiku tu. Baadaye nikapewa pete. Nikaja nikapewa na kofia ambayo ni hii hapa. Baadaye tena nikapewa kofia ambayo ndio hii nimeivaa, ambayo inatakiwa nikivaa nguo napiga na hii kofia, sasa ndo tunaenda kwenye kikao cha usiku. Na pete niliyopewa ndo hii.
Hiyo ndio pete uliyopewa.
Ndio. Kwa nikapewa hii pete, nikapewa hii kofia, nikapewa na hii kofia. Hii kofia ina kazi yake maalum, hii ina kazi yake maalum, na hii pia ina kazi yake maalum. Kwa nikapewa hivi na nikapewa kazi zao. Hivi vitu nitumieje. Kwa ndo hivyo nilivyopewa hivyo, nikapewa na masharti nianze kufanya nini ili nianze kupata hizo pesa. Cha kwanza nilichoambiwa, hii pete natakiwa nivae kidole cha mwisho. Na hii pete inataka damu.
Yaani hiyo pete inataka damu. Inataka damu, inakunywa damu vipi sasa?
Yaani hapa niliambiwa tu hivyo kwamba hii pete inataka damu, na nikaambiwa njia ya kufanya mpaka hii pete ipate hiyo damu. Kwa hiyo nikiivaa wakanielekeza natakiwa nifanye nini ndo niipate hiyo damu. Basi ndo nikaanza hizo shughuli ili kupata hela. Nikaambia hii pete nikiivaa, kila nitakayekutana naye nitajaribu kukumbatiana naye kama vile unamuhagi mtu kumkumbatia. Hapo ndo napata hela. Na hizo hela zinajaa humu. Hii kofia naiacha nyumbani. Ila huko naenda na muhagi mtu, nikimwagi, nikirudi nyumbani kitakachomtokea huko anajua mwenyewe. Ila nisitoke bila kuivaa hii pete.
Hiyo pete
Na hii kila wiki inataka damu, kila wiki inataka damu.
inataka damu.
Kwa hiyo mimi nikishafanya hivyo, nikirudi nyumbani nakuta hii imejaa hela. Kwa ndo naanza kuzitumia hizo hela. Na imenitesa sana kwa sababu mimi nilifikia hatua mpaka nimechoka. Na haya maisha mimi nimeyachoka. Kwa hiyo nikajaribu kufanyaje, nikaenda kwenye hicho kikundi chetu, nikajaribu kuongea nao kwamba mimi nijitoe kwenye hii issue. Nilikataliwa, na kama nataka kutoka inabidi nife. Kwa mimi kufa mwenyewe siwezi, naogopa. Wakaniambia ufe au tafuta mtu ambaye utaweza kumkabidhi na akakubali. Na saizi mtu huwezi ukamwambia hivi vitu akakukubalia kirahisi, huwezi. Kwa hiyo bado ni mtihani mkubwa kwangu. Nikarudi kwa rafiki yangu aliyenipeleka nikamuelekeza. Naye akaniambia hivyo hivyo, tafuta mtu la sivyo ufe. Maana hii pete yani kadri unavyozidi kukaa nayo inataka damu. Kwa ndo hivyo. Hapa nilipo nahangaika, nimechoka na haya maisha, japokuwa hela nimekula nyingi za kutosha. Hii pete haitupiki. Hata ukiitupa inarudi. Yaani niliwahi enda sehemu nikaitupa mtoni, yani tena, yani tusemeje sijui, mto wenye kina kirefu nikaitupa. Narudi nyumbani naikuta tena mezani. Haiwezi kwa sababu hii pete ni ya kishirikina, kwa haiwezi, yani huwezi ukafanya chochote. Ndio maana nikaamua niende kwa wao walionikabidhi ili nijue nafanyaje.
Hao watu ni waganga au ni Freemason? Mbona hatuelewi? Na pete inaonekana kama ni ya Freemason.
Huu sio uganga. Hii ni Freemason.
Hili jambo ni zito kuongea mbele za watu, na hiyo ni siri. Yani hapa penye naongea hivi ni siri, haitakiwi niitoe. Kwa sababu nimechoka na hivi vitu nimeamua niongee. Ila hii ni siri, tunaambiwa hii ni siri, haitakiwi ajue mtu yoyote.
Hebu pete hizo fedha zinajaa vipi? Yaani mpaka sasa zinafika zinajaa vipi?
Hizi yani hii kofia inajaza hela. Yani kiasi kwamba kofia yenyewe haionekani. Hela zinajaa, huioni hata hii kofia.
Ni mpaka ipate damu lakini.
Mpaka damu ipatikane. Kwa uwezo ukapata hela bila damu kupatikana.
Kwa bila damu inakuwaje? Kwa mfano labda itokee labda wiki nzima ijapata damu, hiyo pete inakuwaje?
Lazima utafute damu. Kwa sababu kama hujatafuta damu hii pete itakutesa. Maana hii pete yani ni kama mtu yupo humu. Ni inakupa mateso makali. Kwa lazima tu utatoka kutafuta damu. Maana hii yenyewe chakula chake tu ni damu, inataka damu tu. Kwa lazima tu utahangaika. Maana mateso unayopata, nimepata mateso makali. Yani jaribu kufanya hata hivyo kwamba nikae bila kutafuta damu wiki mbili zote. Nilipata mateso makali mpaka nikaamua mwenyewe kutafuta damu.
Kuna baadhi ya comment vijana wanadai kwamba kwanza mashallah, yani uko vizuri. Vipi kuhusu upande wa familia, labda kuasili kwenye hiki chama, labda kwamba labda upati watoto au vipi upande wa familia?
Kwenye hiki chama kuna masharti. Unapewa masharti ya aina mbili. Eza usikutane na mwanaume au usio na watoto. Kwa utachagua hapo unataka nini. Yaani usikutane na mwanaume mpaka mwisho wa maisha yako, au ukutane na mwanaume usio na watoto. Na unajua si wanawake, unakuta umepata mwanaume mzuri anataka kukuoa, huwezi ukakaa naye bila watoto, ni ngumu. Kwa hiyo hapo ndo unachagua kipi ufanye, usio na watoto au usikutane na mwanaume